Tunapokuwa na nafasi hizi tukumbuke ni zamana tu, lakini kikubwa tu tunamwogopa Mungu. Na wewe ujiulize kama mkuu wa wilaya unapata eneo ndani ya shule na wewe ukatengeneza hati ukawa na hati, lakini shule kama kiongozi mtazamo wowote wa kutengenezea shule ile iwe na hati haupo.
BMG pamoja daima.
Uongozi wa kamati ya shule ya msingi Balili iliyopo wilaya ya Bunda mkoani Mara umemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuingilia kati sakata la eneo la shule hiyo takribani ekari 10 kutwaliwa kinyemela na mwekezaji wilayani humo.
Mimi naitwa Emmanuel Francis Nyamanyi, ni mwenyekiti wa kamati ya shule Barili B. Nimekuwa hapa, ni mwenyeji wa hapa muda mrefu, nimezaliwa maeneo haya na nimesoma katika shule hii. Eneo hili limekuwa na gogoro muda mrefu toka mwaka 2006 mpaka 2008 baada ya kuchukuliwa na DC Chiku Galawa, lakini eneo hili lilikuwa mali ya shule toka mwanzo kabisa. Tuliona tu viongozi ngazi ya wilaya, upimaji wa ardhi kutoka wilaya ya ardhi wakija wakalipima, na baadaye wakasema eneo ni kubwa kwa mahitaji ya shule za mjini. Basi tukasikia tu wamempa Chiku Galawa kwa eneo lake, na sisi tukajaribu, tumelalamika sana mpaka leo wazazi wakazi wa eneo hili wanalalamikia eneo hilo mpaka leo. Ukiwauliza watakwambia lilichukuliwa kinyemela. Na hata kwenye uchaguzi wa mwaka juzi, wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, watu walimnyima kiongozi wa mtaa kwamba eti aliuza eneo. Basi kulikuwa na maneno mengi kiasi kwamba tumeshindwa kuelewa ili eneo alilipataje. Ukiuliza wananchi wanasema hakuna muhtasari wowote. Tunakosa majibu ya uhakika. Kwa hiyo tunaona kama lilichukuliwa kinyemela hivi. Nadhani kwa sababu eneo hili tayari lina hati miliki ambaye anayeweza kuifuta ni rais mwenyewe. Basi tumuombe kama anaweza kutufutia hati miliki atufutie, kwa sababu eneo hili tumetafutia eneo la kujenga shule ya sekondari kwa ajili ya kata ya Nyamakokoto, imetukosa mpaka tumeenda kubanana shule ya msingi Bunda kwa shida kabisa, kwa eneo dogo ili tujenge shule ya sekondari.
Kwa majina ni naitwa Mwalimu Juma Christopher Ng'olo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mbulumatale, kata ya Nyamakokoto, halmashauri ya mji wa Bunda. Ni kweli kabisa kwamba baada ya kuingia madarakani kwa kipindi hiki, wananchi wa eneo hili kweli imekuta manunguniko yao yapo kwamba eneo lao lilichukuliwa kinyume cha utaratibu. Sasa ni namna gani walirejeshe? Hawana namna ya kufanya, na mpaka sasa tunapoongea na wewe mtangazaji, sasa hivi eneo hili la mtaa huu hakuna eneo lolote ile la wazi, aidha la kujenga ofisi ya serikali ya mtaa, aidha kujenga hata zahanati. Kwa hiyo basi, kama upo utaratibu kupitia kwa Mheshimiwa Rais, basi utaratibu ufanyike ili wananchi manunguniko yao yaishe.
Mimi kwa majina yangu naitwa Emmanuel Machumo Malibwa, ni diwani wa kata hii ya Nyamakokoto na ni amu yangu ya kwanza. Mpaka leo ukimuuliza mwananchi wa Nyamakokoto hilo eneo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa wilaya Chiku Galawa alilipata kwa njia gani, hakuna anayejua. Lakini baada ya kusikia kwamba limechukuliwa na mkuu wa wilaya, tulilalamika. Kwanza tulianza na viongozi wa serikali za mitaa, tukataka tujue majibu kama viongozi wa mitaa, mkuu wa wilaya amepataje hilo eneo? Halikuwa na majibu. Nakumbuka kipindi hicho mzee Wasira alikuwa ni mbunge, tumelalamika mpaka kwa mzee Wasira, majibu hayapo. Lakini niseme tu mtangazaji kwamba hizi nafasi tunazozipata basi tujue tu kwamba ni nafasi unaitumia kwa kipindi hicho ulicho nacho, lakini ukumbuke kwamba kuna mahitaji ya vizazi na vizazi vijavyo. Ili eneo lilichukuliwa kwa njia ya kinyemela kabisa, kwa sababu tulihitaji hata wananchi tungeshirikishwa. Tunashuhudia maeneo mengi ya wananchi wanashirikishwa kubadilisha matumizi, wananchi wanalizia. Hakuna muhtasari wowote wala mkutano wowote uliokaa wazazi wakalizia hilo eneo lichukuliwe na mkuu wa wilaya. Lakini uone vitu vya ajabu, baadaye serikali ikaja na sera ya kila kata ijenge sekondari. Mtangazaji ninavyokuambia, mpaka leo watoto wazazi wa kata hii wanasoma kata za jirani. Maeneo ndo kama hayo yanachukuliwa na wakubwa. Lakini haikutosha tu, sisi wenyewe tumeamua kwenda kubanana kwenye shule ya jirani hapa ndani ya kata yetu, shule ya Bunda. Tumechukua eneo ndo tumeanza kujenga sekondari. Lakini ile eneo lingekuwepo ni eneo kubwa linatosha sekondari. Limeendeshwa kwa ajili ya hoteli. Mpaka saa hizi kuna hoteli iko hapo kwa maana ya mwekezaji kama mfanyabiashara wa hoteli. Ndio maana nikatumia mwanzoni kusema tunapokuwa na nafasi hizi tukumbuke ni zamana tu, lakini kikubwa tu tunamuogopa Mungu. Na wewe ujiulize kama mkuu wa wilaya unapata eneo ndani ya shule Na wewe ukatengeneza hati ukawa na hati, lakini shule kama kiongozi mtazamo wowote wa kutengenezea shule ile iwe na hati haupo. Na mpaka unavyosema sasa hizi hii shule haina hati na haijapimwa, lakini eneo lililotoka ndani ya shule hii lina hati. Ndio maana nikasema hizi zamana tunazozipata tuwe tunamuogopa Mungu, tujue tunapewa tu zamana, kesho tutakuwa wananchi wa kawaida, lakini kikubwa tu tunamtanguliza Mungu.
Sakata hilo la eneo la shule kutwaliwa na mwekezaji pia likaibuka kwenye mahafali ya 18 ya darasa la 7 mwaka huu 2021 shuleni hapo.
Nimesikitishwa sana kwamba shule kongwe ya Balili B ambayo ilianza mwaka 52 ikiwa chini ya kanisa la Waadventista wa Sabato ikataifishwa na serikali mwaka 1967 kwamba shule yetu eneo la shule halijapimwa, eneo hili halina hati miliki, na hii ni hatari sana. Nimwombe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aingilie tatizo hili la Balili shule ya msingi, ambapo aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya hapa ya Bunda Mheshimiwa Chiku Galawa kati ya mwaka 2006 mpaka 2009 anatuhumiwa kujimilikisha eneo la shule kwa kutumia madaraka yake vibaya lipatalo heka 10. Wananchi wanasema limekuwa ni kero kubwa na kumekuwa na vitisho vingi kila wakijaribu kuliibua. Tuombe kupitia mahafali haya leo, Mheshimiwa Rais uweze kuingilia eneo hili lirudi na liweze kutoa wigo wa maendeleo ya kitaaluma kama ambavyo tumeona Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu anasema mwaka kesho utakuwa ni rais wa kihistoria ambapo watoto hawatakwenda kwa awamu mbili kidato cha kwanza. Eneo hili lingeweza kutoa eneo kubwa sana kujenga shule ya sekondari kubwa ambayo ingetoa pia kero kwa kata za Nyamakokoto na Bunda Store. Kwa mimi niombe kupitia hafla hii, na kwa sababu wameniomba nilifikishe kwako, niombe eneo lililochukuliwa kwa hila na namna isiyojulikana na aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda Mheshimiwa Chiku Galawa kati ya mwaka 2006 mpaka na 9. Eneo hilo Mheshimiwa Rais, kwa mamlaka ulionayo uweze kufuta umiliki huo na lirudi kuwa mali ya shule.
Unajua mtu mpaka unapewa dhamana ya ukuu wa wilaya, umefanyiwa vetting na kila mtu anataka akifanya kazi aache alama mahali.
Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo.
Mimi kuwekeza pale is one of the alama ambayo nilitaka kuwaamsha watu tuanze kuwekeza vizuri na wilaya nayo ikue, kwa sababu wakati nakwenda mimi tulikuwa hatuna hata sehemu ambayo unaweza ukasema sehemu decent watu wanaweza kulala. Kwa hiyo kama kiongozi unatakiwa kuhamasisha watu, na uhamasishaji mwingine na kwa taarifa sasa, mimi wala sio mwekezaji wa pale, wala ile eneo haliko hata kwenye jina langu. Mimi nimemhamasisha mtu na mtu kajitolea kuja kuwekeza pale, lakini kikubwa ni kuwa lile eneo halikuwa eneo la shule. Nafikiria kuanzia mwaka 2008 nafikiri ndio ambapo mimi walinionyesha maafisa wa ardhi kuwa hili liko eneo hapa ambapo tulikuwa tumereserve kwa ajili ya hoteli.
Ndiyo.
Maafisa ardhi, kwa hiyo kwenye mipango yao ya matumizi ya ardhi ya mji wa Bunda, that was meant for hotel. Na ndio maana tukapeleka maombi kama kawaida. Huyo mwekezaji kapeleka maombi akapewa kibali cha kuendeleza kilichokuwa kinafanyika pale, na toka wakati mimi nipo hiyo vita ilianza. Unanisikia?
Nakusikia mheshimiwa.
Kulikuwa na baadhi ya walimu walikuwa wanalima lile eneo, kwa sababu unajua ukikaa mahali na eneo liko wazi si unalitumia,
Ndiyo mheshimiwa.
lakini hawakulitumia yaani hawakuliomba lile eneo ili wamilikishwe, na halikuwa kwenye sehemu ya eneo la shule. Walikuwa wanalima walimu na walikuwa wanalima pamba kule juu. Kwa hiyo initially hilo eneo walikuwa wanatumia baadhi ya walimu, na ndio waliokuwa wanafanya hiyo vita, kwa walitaka kuendelea na hilo eneo.
Aha.
Sasa eneo kama ulikuwa unalitaka, mbona hujaenda kuomba umilikishwe? Kwani ardhi ukihitaji si unaiomba?
Kwa hiyo ilikuwa ni ugomvi wao wa ndani. Kwa hiyo shule imekuja kuchomekewa tu ionekane kuwa ni shule ndio imenyang'anywa eneo. Lakini eneo la shule linajulikana kimichoro na ramani na toka hata kabla mimi sijaenda Bunda. Kwa hiyo hizo ni siasa tu, siasa chafu tu za kutaka kuchafuana bila sababu.
Labda mheshimiwa,
Alafu mtu anajisemea tu hata hajui ni nani mmiliki wa hilo eneo, ni kampuni gani, je, hii kampuni inamhusu huyu tunayemtaja sisi hapa? Ni siasa tu hizo, siasa tu ndo nani ambazo watu hawataki kufikiria, it's too personal, wala haina shule inachomekewa tu. Lakini kingine kikubwa ni kuwa unajua uongozi uliokuwepo wa shule umebadilika, watu hawafanyiani handing over vizuri, ukajua na hivi vitu.
Ndio.
Bahati mbaya sijabu na uongozi mwingine uliokuwepo labda wa mtaa, nao wameshaondoka, wamekuja wengine wapya, si muda muongo mrefu sasa. Kwa watu wanafukua makaburi ya kutafuta tu maneno maneno, wanaacha kushughulika na shughuli za kuwaletea maendeleo.
Sawa mheshimiwa, unadhani ni kwa nini pengine unahusishwa? Ni kwa nini unahusishwa wewe wakati pengine
Kwa sababu mimi ndio niliyekuwa mwanzo napendekeza huku kujengwe hoteli, na nilikuwa napendekeza watu wafanye maendeleo, tuende kwenye kupanga nani, kupanga matumizi ya ardhi, tutumie ardhi kufuatana na nini kimepangwa.
Aha.
Kwa hiyo mimi nataka nikwambie tu hapo, hayo ni maneno tu ya kisiasa,
Mheshimiwa, nakushukuru sana kwa ushirikiano.
na ukianza kuyachimbua ndani ndani utakuta kuna mlolongo huko wa hiyo unayokwambia politics yako.
Aha. Nashukuru sana mheshimiwa. Pengine najua umestaafu, lakini hawa ambao sasa wanaibua hili jambo sasa hivi ungependa kuwashauri nini?
Wafuate tu taratibu, watu wa kwanza waache kupoteza muda kwenye malumbano yasiokuwa na faida, wafanye shughuli ambazo zitawaongezea kipato basi,
Mimi nakushukuru sana mheshimiwa.
na zitakazoleta maendeleo na zenye tija kwa watu na jamii nzima, sio kwa mtu binafsi.
Nakushukuru sana mheshimiwa.
Haya, kazi njema.
Halmashauri na vikao kuanzia kwenye mitaa, kuanzia kwenye kata, kuna kamati ya maendeleo ya kata, lakini kuna vikao vya halmashauri, mbona hatujawahi letewa? Ndio maana nasema kwa kweli labda tutafute wahusika akiwemo mheshimiwa diwani na hiyo kamati ya shule, sasa watuletee rasmi hayo malalamiko tuweze kuyafanyia kazi.
Asante kwa kuitazama BMG TV. Mimi ni GB Pazo.
Elimu ni gharama.